Mimi nitaongea nini tena? Mimi sina la kuongea. Mimi acha niondoke zangu bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu unafanya vitu wewe na nafsi yako kuwalizisha watu, kumbe hao watu wenyewe hawana muda na wewe. Ndio vile vile watu wanasema fadhili mbuzi, leo mimi ndo najionea hivi. Mimi najionea. Kwani mimi nishahusika kwenye mambo ya watu mangapi mimi? Mimi kama mimi niseme. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo tulichokuwa tunakizungumza nani sawa sawa na bure. Sasa ukaamua utoke nje uanze kupayuka.
Mimi naona mnielewi, naona mnielewi. Labda nimekuja kwako wewe kaka mkubwa, kaka yangu kabisa wa damu ambaye kila mtu anajua bwana Nanga hapa Jei. Yeye ataweza kunisaidia. Eti kumbe wewe mwenyewe nao unanipa maneno maneno, unaniona mimi kama mjinga.
Sasa maneno ya wapi? Nimekwambia subiri tuwaite watu wote. Si nimesema nitawaambia watu wote.
Uwaite vipi? Uhakika inabidi uanze kwako kwanza. Kwanza ni support. Sema kabisa mdogo wangu lile jambo fresh la maana.
Mimi hilo jambo lako japo kuwa hujataka kuniambia ni jambo gani, mimi na sapoti na niko pamoja na wewe kwa chochote kile. Mimi nitasimama na wewe. Sasa changamoto iko wapi? Changamoto yako wewe unaamua wewe unavyotaka wewe, sio kwamba sisi tusikilizane.
Hauna nia.
Sasa ukipiga kelele mimi nikipiga kelele tunaelewana vipi hapa?
Mimi naambia. Mimi sio kama nataka kupiga kelele. Mimi sio kama nataka kupiga kelele.
Sasa changamoto iko wapi? Si ushaongea ndani maisha hapo na unampa nani faida sasa?
Nachotaka mimi ni support.
Nani alosema kusapoti? Kuna mtu yote alisema kusapoti?
Uonyeshi njia sasa ya kunisapoti mimi.
Wewe hiyo ndio unataka ipi sasa? Kwa sababu umeongea nimekusikiliza na nikasema nitawaambia watu wengine na tutaweka kikao Jumapili tukae tuzungumze. Wewe unakasirika nini sasa?
Kama kikao kinakuwepo acha kikao kiwepo. Naambia kabisa. La sivyo tunakataana.
Kwa sababu utakuwa ujinga, wewe uwezo ukawa unakurupuka, yani wewe ulikotoka tu unakurupuka kwamba haya sasa tuwaambie watu kesho kikao, na watu wenye shughuli zao, watu wana kazi zao, watu wameajiriwa.
Tunakataana kabisa. Kwani mimi nimeacha mambo mangapi nana?
Hilo jambo lako wewe ina maana liko ndani ya mipango yako. Kuna watu wana mipango yao wengine. Yaani kila mtu ana mipango yake. Kwenye mipango yako usiingize mipango ya watu wengine. Yaani uwezo ukakurupuka eti kwamba eti mimi nataka nikafanye kazi. Au mimi nataka eti kikao kesho. Nani anaweza akakuelewa kwa akili hiyo?
Kwa mimi navuachaga mambo yangu nakuja kwenye mambo yenu, wewe sijui nini wewe nini?
Watu nisikilize, twende taratibu. Wewe unaacha mambo yako unaenda kwenye mambo ya watu wengine. Ulipewa taarifa muda mrefu, haiwezekani wewe umekuja sasa hivi nipige simu watu kesho kiwe kikao, haiwezekani.
Kwa nini siwezekane Nanga?
Haiwezekani. Haiwezekani, maisha sio mepesi kiasi hicho. We vipi?
Hapo mimi ndo naposema kwamba nyie mmenitupa.
Haya sasa, haya, mtu kama Musa daktari yule. Haya uje umwambie kabisa eti kwamba oh, wewe unatakiwa kesho kwenye kikao. Haya, na upasuaji wa watu serikali inamuelewa?
Kwa mimi
Inamuelewa. Haya, Kevo mwalimu yule kama anasimamia mtihani kesho. Ndio maana nikasemaje, tutakaa tunazungumza, kikao kinakuwa Jumapili. Shida iko wapi? Wewe unakaa unapiga kelele kila mtu akusikie wewe bwana.
kazi yoyote dharura inakuwepo.
Unajua kuongea ama?
Waambie watu dharura ipo.
Hiyo dharura imewekwa kwenye msiba tu.
Msiba.
Dharura iko kwenye msiba tu, hakuna dharura ya shughuli, hakuna. Msiba tu ndio una dharura. Bwana mama yangu amefariki, bwana baba yangu amefariki, pale ndio unaambiwa sasa andika pale, unaruhusiwa uondoke. Yaani uwezo ukasema eti jamani mimi naomba dharura mdogo wangu anaoa. Acha ujinga, huyo mdogo wako anaoa imekuwa ghafla.
Sasa hapa nishaona kuna matabaka ya mishemishe. Kwa kwamba kumbe mishemishe zangu mimi nikiombaga dharura mnakuaga mnanidharau.
Alafu wewe umejiajiri, wewe umejiajiri, wale wameajiriwa, au watu wawili tofauti. Wewe umejiajiri kwamba una uwezo wa kufungua, una uwezo wa kufunga, una uwezo wa kumwacha mtu.
Ila ninavyotoka sinakuwa naacha hasara pale kwamba nakuja kwenye mambo yenu.
Sio hasara kwa sababu unajua nini unachokifanya tofauti na watu wengine.
Blaza unanikataa, mishaona wewe unanikataa. Wewe niambie unanisapoti au nisapoti?
Mimi nakusapoti lakini sio kile unachofikiria kwenye majibu yako.
Hicho ndo nachotaka kusikia. Alafu waambie kabisa tuna kikao. Wana wote waite tuna kikao, ndugu wote waite tuna kikao. Au wawepo watu muhimu. Na wataka tuna kikao, nizungumze jambo langu mnisapoti. Basi. Basi hivyo sawa. Kama mnasema tunakataana tukataane tu hivyo hivyo. Bwana mtu anakuwa yuko serious kabisa. Wewe paka muda huu watu hawajafika. Ndio ukianza kuongea unaonekana kama wewe mtu fulani hivi kunjani au.
Kwani kikao tumesema saa ngapi jamani? Kikao tumesema saa ngapi?
Mimi nimeacha mambo mengi ujue nani.
Kwa sababu hili jambo la kwako. Na
Jambo langu watu wako wapi Nanga, watu wako wapi?
jamani tumekubaliana wote kikao ni saa 8. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Afadhali ingekuwa imefika saa 8 alafu watu tuseme watu hawajafika. Saa 8 bado wewe unaanza kulalamika, unamlalamika.
Vipi ndugu zangu?
Nakwaje kaka?
Safi kwema.
Kwema. Pole na majukumu. Haya. Akako wewe kafika. Shida iko wapi? Na saa 8 bado unataka uanze kulalamika, tafikia labda mtu kaja saa 10, sisi tumekubaliana saa 7.
Mambo yalikuwa mengi, usafiri wenyewe si unajua sasa hivi.
Ujinga huo, utangulizi wa kikao.
Na mvua mvua hizi.
Tuwe kama wazungu. Tunaenda straight hivi hivi straight. Kwa sababu hii ni jambo la kifamilia.
Kwa hiyo tutaanza au tumsubiri Kevo?
Ndugu zangu.
Ah.
Habari?
Kwema.
Salama.
Haya. Kwanza niseme bila kupoteza muda, kwanza tunashukuru sana. Nashukuru sana kwa wote kujitokeza kwa sababu imekuwa ghafla, lakini tumehudhuria kwa wakati.
Na siku nyingine tusichelewe sana jamani, kwa sababu kwenye vitu vya familia inaeleweka kabisa. Tuwahi wote kwa pamoja, jambo lianze kwa wakati sahihi. Kwani mimi nishaigi kuchelewa chelewa kwenye mambo yenu mimi?
Unajua hakuna mtu aliyekuwa anapenda tuchelewe, lakini kutokana na mambo ambayo nje ya uwezo wetu yanatufanya tuchelewe.
Hebu endelea. Endelea.
Ukija kuangalia sasa hivi
Endelea.
Labda mimi niongee kitu kimoja. Tuko hapa kwa ajili ya kuzozana, tuko hapa kwa ajili ya kugombana, ama tuko hapa kwa ajili ya jambo lilotuweka hapa?
mimi naona
Sababu kila mtu akianza kutoa sababu zake. Sasa mimi leo nilikuwa na dili nzuri tu, lakini nimelisitisha kwa sababu ya jambo hili linanihusu, jambo la kwangu.
Kabisa.
ni kweli.
Naamini wewe ulikuwa na kipindi, naamini wewe watu wanakuhitaji tena, wewe ndo mtu muhimu kwelikweli ukifuatiwa na huyu bwana.
Mimi nimeacha kipindi kwa kusikiliza wito wa ndugu yangu na nimetii muda wake nimefika.
Sasa tukianza hapa lele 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 tunakoseana bwana hapo. Kila mtu anajua kuongea bwana.
Sawa, sawa, tuendelee, tuendelee.
Ndugu zangu, kama message ilivyojieleza.
Naam.
Sawa. Message imejieleza. Majuzi yale bwana mdogo alikuja huyu nyumbani asubuhi, na katika mazungumzo yake yeye amesema ana jambo lake. Unaona bwana? Amesema ana jambo lake, akatamani kesho yake tufanye kikao. Nikasema si kweli, haiwezekani tu kwamba umekuja na taarifa leo kesho kuwe kikao. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Ingekuwa ghafla sana, labda ni msiba. Na hii iko Tanzania nzima, kila familia ina utaratibu wake.
Sawa kabisa.
Kuna michango ya msiba, alafu kuna michango ya shughuli, si unanielewa?
Yeah.
Na hata sisi
Na kila mtu atoe, yani kwamba hiyo michango kila mtu atoe ambaye ni ndugu.
hiyo inaeleweka. Na kama sisi tuna utaratibu wetu, msiba kwanza ukitokea, kabla ya vitu vyote kwanza tunatoa 15,000 15,000 kuhakikisha hiyo jambo nafanyaje,
Si basi dharura
jambo inakuwa haijalishi uko wapi.
ni kweli.
Na hilo swala tulilipitisha.
Taarifa ya msiba unatoa 15,000, alafu tunakaa tunaongea vitu vingine. Na kama swala la shughuli, sawa sawa,
Tungenyooka tu kwenye mada husika kwa sababu tusichelewe chelewe. Hapa sisi wote ndugu na kila mtu anajua wajibu wake. Mimi nikiwepo kwenye jambo lako, wewe uwepo kwenye jambo langu. 100% basi.
mimi nimefungua kikao na kikao kinamuhusu bwana WAKUSMARTA, na yeye ndo atatuelekeza kwa nini ametuita leo hapa.
Naam.
Mimi nisiwe msemaji mkuu, ndugu yangu, karibu, tunakusikiliza.
Mimi siwashukuru kwa sababu nilikuwa naona kikao chenyewe kinachelewa kuanza, afu vile vile mimi mwenyewe nimeacha mambo mengi, ila kwa kuwa ndugu zangu wote mpo hapa au vipi bwana? Kwa hiyo ningeomba masikio yenu, macho, mniangalie na mnisikilize kwa makini. Sawa bwana. Mimi bwana nina jambo, na jambo hilo linafanyika siku si nyingi. Linahitaji nini? Support. Support hiyo mimi naipata wapi? Kwa ndugu zangu. Sikutaka kuwaita watoto wa kike hapa kwa sababu mambo yangekuwa mengi. Ndio maana nikamwambia brother hapa tuitane kwanza sisi wanaume, kwa sababu si wanaume ndio wenye moyo mmoja.
Mmoja kabisa.
Kwa hapa ni michango. Michango kwanza itimie. Ndugu wote tutimize michango kwa ajili ya mimi nina jambo langu, na hilo jambo langu lifanyike kiaswa liishe.
Sisi sasa nikukatishe kidogo ndugu yangu, nikukatishe kidogo samahani. Sisi tunahitaji tujue hilo jambo kwa sababu unazunguka sana. Sisi tunataka tujue jambo mapema ili tuendelee na shughuli nyingine,
Ili watu waendelee na shughuli zao.
Na ukiachana kulijua hilo jambo kama tulivyokubaliana, masuala ya furaha ambaye ni sherehe na vitu vingine vingine ni mchango kama kawaida 30,000.
si ndio? Yeah.
Hamna kama kawaida.
Kwa hiyo
Nisikilize jambo lenyewe lipi, usiseme kama kawaida. Kama kawaida vipi? Wewe utafananisha shughuli yangu mimi na shughuli za watu wengine? Musa, una akili wewe? Ufananishe kweli ufananishe eti shughuli yangu mimi na shughuli ya watu wengine? Hiyo inakujaje? Mimi bwana hapa ninatimiza miaka yangu kadhaa, kwa hiyo nitakuwa na birthday. Sawa? Kwa hiyo mimi nitakuwa na birthday, ambao birthday hiyo sitaki iwe birthday ya kawaida kawaida. Ni birthday ambayo imesheheni vitu kibao, kwa sababu mimi nina ndugu. Sawa bwana? Yaani watu wapati kweli kweli, watu waruke kweli kweli, watu washerekee, waone kabisa kwamba mimi natimiza miaka fulani. Mimi nina jambo langu, na sio tu jambo langu, mimi nina ndugu zangu.
Umenielewa hapo? Kwa wewe Musa, wewe mfanyakazi mkubwa kabisa, kwa wadhifa uliokuwa nao, kwa muonekano uliokuwa nao, sitake kusketi sijui familia imeseti kiwango kile kile, hapana. Kama alivyokuwa blaza hapa, kama alivyokuwa teacher. Japokuwa teacher au tutajua tunafanyaje. Serikali tunajua kabisa tunafanyaje. Umeona bwana? Kwa wewe Musa hapo jichange vizuri. Nataka 500.
500,000.
Yeah. Kwa hapa nachukua 500, hapa 250, ikiwa tatu sawa, hapa M. Kwa sababu
Hiyo kwa ajili ya bidii hiyo.
usicheke blaza, kwa sababu hili jambo tuwe serious.
Yaani siku yako ya kutimiza wewe umri wako, sisi ndo tutoe hela hizo zote, si ndio?
Hiyo bwana anachekesha.
Hapo mimi nina shughuli mbili. Kwa sababu kwanza nitakuwa natimiza miaka kadhaa. Pili nasherehekea mimi kukaa pale muda mrefu bila kukusana na majirani wenzangu.
Unajua kwenye haya maisha sasa tukachukulia kawaida, lakini kumbe kuna mtu anaweza akawa na tatizo la afya ya akili, lakini wewe usione ukaona kawaida. Sawa? Lakini kuna baadhi ya matukio ambayo anayatenda yule mtu ndio unakuja kugundua huyu ni mtu wa aina gani. Hayuko sawa. Sisemi kwa ubaya.
Sasa hapo
Samahani. Sisemi kwa ubaya. Kwa sababu kwa jinsi ilivyokuwa na hata message ulizotumia, tumetoka mkuku mkuku, tumeacha kazi, tumefanya nini, sawa?
Kabisa.
Kwa hiyo hili jambo nyewe mnaliona sola maana jamani.
Subiri bwana, subiri kwanza
Mpaka aibu naona mimi.
Jamani.
nikukatishe kidogo. Naomba nikukatishe kidogo.
Huyu mwanae sijui alikuwa na kipaimara nini, tulienda tukwenda. Tulichanga. Wewe harusi yako tumechanga jamani.
Unavyozungumzia afya ya akili imegawanyika katika sehemu mbalimbali.
Blaza hapa. Sasa kwa nini mimi?
Samahani.
Kwa nini mimi jamani?
Anko Musa,
Au mimi sio ndugu yenu?
naomba tuelewaneni jamani. Sasa hapa tukisema kila mtu aanze kupayuka payuka tutachanganyana. Sawa sawa. Mimi niseme kitu kimoja. Tikiti bovu liko shambani kwako. Sijui unanielewa. Na
Sema ndugu si.
huyu ni ndugu yetu, tutampokea kwa madhaifu yake yote, na kwa sababu yeye ameamini ili jambo lake ni kubwa na inatakiwa tulifanye.
Jambo hili ni kubwa, hili ni kubwa.
Tunasimama kama familia.
Alafu kingine hata kwenye harusi yangu mimi anayosema. Wewe unataka kuniambia alitoa shilingi ngapi? Mpaka ya kuniambia mimi nitoe 500,000 kwenye birthday yake.
Naomba samani kidogo, naomba niongee kidogo.
Kwa kumbe sasa hivi wema mtu unaotenda unahesabiwa tu ili mradi tuje tukumbushwe, si ndio?
Naomba niongee kidogo ndugu.
Hapana, wewe kwenye harusi yangu mimi ulikuwa wewe ndio mchangishaji michango, unashika daftari, unahangaika huku na huku na huku.
Nisikilize, naomba niongee kidogo. Samani jamani. Samani, naomba niongee kidogo. Kuhusu ndugu yangu hapa, mimi nataka huyu awe fundisho kwa watu wengine. Nataka nimchukue huyu nimpeleke klasi kwangu pale, akawe fundisho kwa wanafunzi wengine. Nadhani umemkokotoa kwamba afya ya akili imeweuka. Wewe unataka mshipa wa elimu haupo kabisa.
Sawa, nyie kama mnaniona mimi chizi sawa. Na mimi naanza tu kujua kama mimi ndugu sina, mambo mengine yote nitakuwa najifanyia mimi mwenyewe. Nilale polisi sawa, nilale polini sawa, sawa bwana. Nyie niacheni kama nilivyo. Kwa sababu haiwezekani eti mimi nina shida yangu, eti watu naambia ndugu zangu mimi wananitupa. Sasa kuna maana gani ya kuwa ndugu?
Sasa WakuSmarta, mimi nifanye kitu kimoja. Twende. Unajua mimi huyu ni ndugu yangu sawa.
Hii makubwa sana.
Sawa.
Nanga
Niandike na mimi tu.
moja, 1,000,000.
Tu conclude kabisa, yani tu conclude.
1,000,000.
Nyie vipi bwana?
Kevo 300,000.
Musa 500,000, 500,000.
Anko Musa 500,000.
Yaani lazima tutafute.
Wakusmata.
Hasa hapo sasa sikilizeni. Mimi nashukuru kama michango yenu nyie mtaitoa. Ila kwa kuwa mimi ndo mwenye shughuli nitaratibu vitu vyote.
Utatibu ukogo hivyo.
Lazima tuangalie wewe umefikia wapi.
Mtu mwenye shughuli yeye anakaa tu, kila kitu wanaratibu watu wengine.
Yeah.
Kwa sababu sisi hapa hatujapanga ukumbi utakuwa wapi, keki atatengeneza nani, mziki utakuwaje, hapana.
Mimi hivyo vitu navijua.
Hata kama unajua wewe utatupa taarifa sisi.
Yaani sisi hapa hata mavazi yako ndio sisi ndio tuko nani.
Wewe utatupa taarifa sisi.
Sasa kwa sababu
Kwa sisi tunataka tuchukue wewe mchango wako ili tuone sisi hapa, na tukianza kuorodhesha wanawake na wajomba wengine, ndugu wengine, tuone tunafikia wapi.
Tujue.
Sure.
sasa sikilizeni kwa jambo hili ambalo tumelipanga. Umeona, kwa jambo hili ambalo tumelipanga na linalokuja, nisikilizeni kwa makini.
Wewe unatoa shilingi ngapi? Wewe unatoa shilingi ngapi?
Mimi kama mimi siwezi nikasema eti labda nitakuwa na kiasi fulani au fulani. Ndio maana nikawaita nyie ili mradi tushirikiane. Mimi ndani nilikuwa na 20,000 ambako nilikuwa na mdai Yule mwenye nyumba yangu mimi Keito namdai 50,000. Kwa hiyo jumla mimi nina 70,000 ndani. Umenielewa? Ila 20 nao keshi, 50 ipo kwa nani?
Okay tu.
Kwa Keito. Ambako akinipa jumla mimi nakuwa na shilingi ngapi hapo?
70,000.
Ehe. Tukiongezea kwenye milioni 1, kwenye 300,000 na hapa tunamaliza jambo.
Yaani wewe unatoa 70,000.
Sasa unajua kabla hujabebwa unatakiwa mwenyewe kwanza uanze kujibeba.
Si sapoti. Mimi nina 20,000 Musa. Sawa bwana. Namdai Keito, lazima atanipa ile hela. Nikiongezea kwani hapo nakuwa na hela ndogo jamani? Ah, ukiongezea wewe, ukiongezea wewe, ukiongezea wewe.
Tufanye kitu kimoja, sawa? Huyu lazima tuishi naye yeye anavyotaka, sawa? Amesema yeye ana 70,000, mimi ninayo 25 kamili hapa, naitoa 25 cash.
70,000.
Kevo
Ana 5,000.
na 5,000 kubwa hiyo. 5,000 anko.
Mimi hapa nimetembea na shilingi 15,000. Kesh hapa na 15,000.
Kwa niandike 15,000.
Na itabidi hivyo kwa sababu hiyo hela nyingine ningeitoa labda mwisho wa mwezi.
Basi sawa. Sawa, 15,000.
Hili jambo la familia tukumbuke kabisa.
Sawa, 15,000. Kwa hiyo mimi kwenye 25,000 yangu ukiongeza na 5,000 ya yule inakuwa 30,000, kwa hiyo 45,000.
30,000, 45.
45,000 wewe ndani kwako umesema 20,000.
Mimi nina 20,000 sina hapa, lakini
Jumla
Si ndio iko kwako?
ipo nyumbani. Na nikipewa ile 50.
Sawa, ina maana sisi sio 65,000, tufanye sisi 45,000.
65, nakuwa 65.
Ambayo 45,000 hiyo sisi tutadili na mshumaa, keki ile kubwa ndio tutaenda nayo kwake. Yeye huyo atakachokifanya 20,000 yake kununua vinywaji.
Vinywaji limeisha.
Jambo linakuwa sasa hapo. Cha msingi sisi tusubirie simu yake, maandalizi itakavyokuwa, shughuli itakuwa inafanyikia kwake. Sasa
Basi sawa, sisi
Haya bwana.
Sasa kuna kualika majirani, kuna
tukushukuru sana ndugu yangu. Tutaonana.
hiyo waalike, hiyo waalike, majirani waalike.
Sawa. Yani kuna watu wa kupata nini cocktail nini.
Wewe unaishi nao vizuri majirani zako, kwa hiyo wanaruhusiwa kuja.
Ndugu zangu, ndo mshamaliza hapo. Ni sherehe hii.